Vigingi vilivyoko mbele yetu, vilivyoko kushoto kwangu na kulia kwangu, ninaweka vigingi, ninaweka vizuio vya kila adui anayesimama kunizuia ili nisipite, katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana umesema nitaenea kushoto, nitaenea na kulia. Watoto wangu watatembea nchi mbalimbali, lakini malango yangu, vijiji vyetu vitakaliwa na watu kwa kuwa vilizaraulika, katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, kwa sadaka hii, kwa sadaka hii ninatamka kila mpaka kuuvunja kwa jina la Yesu, kuuvunja kwa jina la Yesu. Kwa sadaka hii ninatamka kuvunja ule mpaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ule mpaka niliyowekewa ninaubomoa kwa damu na moto, ninaubomoa kwa sadaka hii, ninaubomoa kwa jina la Yesu. Tamka maneno kwenye hiyo sadaka yako. Ni wapi panatakiwa kuvunjika? Pengine sijapagusa. Tenda kazi. Ni wapi panatakiwa kuvunjwa? Tamka. Ukitoka hapa uandike sehemu ili uje umshuhudie Mungu, ili usije ukasahau kwamba ulivunja mpaka. Kuishia hapa kama adui alivyosema kwamba sitavuka. Kuna nguvu kwenye sadaka yako. Tamka. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunabariki sadaka hizi na kuzitakasa. Tunapanda ili tuweze kuvuna. Itazame sadaka zetu Mungu, tunazitoa kwa imani, mipaka yote ikavunjike, na imani zetu ni kwamba hapatakuwa na mpaka tena mbele yetu, kwa sababu tunakwenda kupanua mahema yetu. Mahema yetu yanakwenda kupanuka, tunakwenda kufika ambako tutakapopenda kufika, maana umesema tutaenea kushoto na hata kulia tutaenea, katika jina la Yesu Kristo. Tukawe ni wapana zaidi, ukawashangaza hata waliotutenda mabaya, katika jina la Yesu Kristo, amen. Njoo utoe sadaka yako hapo. Yule ambaye hana bahasha unaweza kuja kutoa ili usicheleweshe. Njoo tuweke bahasha.